Planta Media.
Thank you, baby. Happy anniversary.
Thank you so much, love.
Watu mbalimbali wamezidi kutuma salamu za pole kufuatia kifo cha mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi kilichotokea usiku wa kuamkia leo. Chini ni baadhi ya viongozi ambao wametuma salamu zao za pole. Kiukweli watu wengi wameguswa sana na msiba huu hapa ambao Reginald Mengi amekuwa ni kioo cha watu wengi sana, na kama unakumbuka kile kitabu ambacho alikiandika I Can I Must ni moja kati ya kitabu ambacho vijana, watu wazima, watu wa aina mbalimbali wameendelea kukisoma na kupata idea ya maisha na kujikwamua katika maisha yao. Tukianza na Nape Nnauye ambaye ni mmoja kati ya viongozi wa serikali, ameweza kuandika ujumbe mzito kutokana na kuguswa kwake na kifo cha Reginald Mengi. Umeacha alama kubwa. Nimejifunza mengi kwako, rafiki, mshikaji, kiongozi na mzazi. Ulinifundisha kuwa kukata tamaa ni dhambi. Msalimie mzee Sita, mkumbushe kile kikao chetu cha mwisho nyumbani kwako. Pumzika kwa amani, Dr. R.A. Mengi. Ameandika kwa kifupi ni Dr. Reginald Abraham Mengi. Godbless Lema naye hakuwa mbali sana. Ameandika pia, watu wanaoogopa kifo, kimsingi tunachoogopa ni kuwahi kufa, kwani kifo hakizuiliki. Katika maisha ni vyema kuishi maisha ya baraka na watu wote, ili utakapotangulia maisha yako yaweze kuwa na thamani. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Dr. Mengi, kwani alijua thamani ya ubinadamu. Huyu ni Godbless Lema ambaye ameweza kuandika pia kile ambacho kimemgusa. Lakini January Makamba hakuwa mbali pale tu alipopokea taarifa za kifo cha mzee Mengi. Aliandika hivi: pole kwa Jacqueline na Regina Abdel and the twins na familia nzima ya IPP Group. Mungu ailaze roho ya marehemu mzee Reginald Mengi peponi. Ebana, ni wengi sana, na Profesa J naye aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na pia kwenye Twitter yake akatweet akasema, RIP Mzee Mengi, umeacha alama kubwa sana kwenye jamii yetu, tangulia nasi tunafuata. Ni viongozi tofauti tofauti ambao wameendelea kuandika kile ambacho kinawagusa ndani ya mioyo yao. Lakini pia Mohamed Dewji, Mo Dewji, ambaye tunafahamu ni mmoja kati ya watu maarufu na mwenye pesa zake nyingi, ameandika hivi kwenye Twitter yake: na lillahi wa inna ilahi rajun, Mwenyezi Mungu ampe pumziko na ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amen. RIP Mengi, akaweka emoji ya kusikitika. Lakini pia Halima Mdee hakuwa mbali, na yeye ameweza kuandika kwenye Twitter yake na kusema kwamba nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha ndugu Reginald Mengi. Nawapa pole sana familia, jamaa na marafiki. Mwaka 2019 unaendelea kuwa wa majonzi kwetu. Kwa taifa tunapoteza watu makini waliokuwa na mchango mkubwa sana katika ujenzi wa nchi yetu. Pumzika kwa amani mkuu. Joseph Kusaga tunafahamu aliweza kumpoteza ndugu yake, rafiki yake wa karibu Ruge Mutahaba, mkurugenzi na mwendesha vipindi wa pale Clouds, ameweza kuguswa na msiba huu hapa na kuandika RIP mzee wangu Reginald Mengi, akaweka emoji ya kulia, alafu akaandika this has been a trauma year for our media industry. Bana, watu wengi sana wameguswa. Pia msemaji mkuu wa serikali Dr. Abasi ameweza kuandika hivi: nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mwenyekiti wa IPP mzee Reginald Mengi. Kwa alivyoyapata Na kusema kuwa mwenyewe siku za uhai wake kuwa watu wanaoacha alama hawafi, basi mawazo, falsafa, ubunifu na kujitoa kwake vitaendelea kuishi. Rest in peace Reginald Mengi. Unaweza ukatoa pia na wewe pole zako, neno ambalo unaweza ukaliacha hapo chini kwenye segment ya komenti ili kuendelea kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki na wale wote ambao ni IPP Group. Nikukumbushe tu, endelea kuungana na sisi ili kupata taarifa zaidi ambazo zitatufikia.